Yohana sura ya 4 mstari wa 28, 29 na 39. Mwanamke Msamaria kwanza hakuwa ni Myahudi na alikuwa hajaokoka, hajapokea neema ya wokovu. Alikuwa sio mfuasi wa Yesu Kristo. Ila alipoambiwa mambo yake na Yesu Kristo kwenye kile kisima, Biblia inasema alikuwa ni wa kwanza kwenda kusambaza habari za Yesu Kristo, akawashuhudia watu na watu wengi wakamwamini yule mwanamke Msamaria na wakamfuata Yesu Kristo. Vinywa vyetu lazima visambaze habari za yule aliyetuokoa. Kama Mungu alikuponya, kama Mungu alikuonekania, alikuinua, aliondoa aibu, alikutegemeza, alikushindia, alikulinda, kama alikufanikisha kwa jambo fulani, ya kupasa mimi na wewe tushuhudie habari zake kwa wale ambao wanaotusikia na wanaotuzunguka. Yamkini kuna mtu alikuwa na tatizo ambalo mimi na wewe tulikuwepo jana, ambalo tatizo Mungu ambaye ni jana, leo, kesho na hata milele alituonekania. Kwa tunaposikia ile tatizo alikuwa nalo na zile habari anazopitia, tukimshuhudia kile ambacho Yesu Kristo alitufanyia jana, imani itaumbika ndani yake na ataweza kuona mkono wa Mungu. Tunakutana na watu wengi waliokata tamaa kama mimi na wewe tulivyokata tamaa juzi. Tuko sawa sawa? Tunakutana na watu wengi waliokandamizwa kama mimi na wewe tulivyokandamizwa juzi. Tunakutana na watu wengi waliokosa matumaini. Tunapowaambia na kuwashuhudia habari njema za Yesu Kristo kwamba yeye ni mkombozi, ameziondoa laana zetu, ameziondoa dhambi zetu, kwa kupigwa kwake kuna nguvu ya uponyaji, tunasababisha watu wengine waweze kumwamini Yesu Kristo kwa kuzihubiri na kuzisambaza habari za Yesu Kristo. Tulimwangalia yule kijana ambaye alikuwa kipofu tokea kuzaliwa kwake kwenye Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza hadi 38. Baada ya Yesu Kristo kumponya, alipitia changamoto sio ya watu wa mataifa, alipitia changamoto ya wazee na viongozi wa dini wa imani. Mafarisayo na Masadukayo ndio walikuwa wa kwanza kumnyamazisha yeye asiseme habari za Yesu Kristo. Ndio maana adui yetu mkubwa, adui wa kuabudu kwetu sisi katika roho na kweli, imani yetu katika Kristo Yesu ni dini, sio mapepo, sio waganga, sio washirikina, wala sio walozi, ni dini. Dini tena dini ambazo zimebeba Biblia ndio adui yetu mkubwa sana. Mitazamo ya kisheria, mitazamo ya kidini, mitazamo ya kitorati. Wakamkataza hao viongozi asiseme kwamba Yesu Kristo ndio amemponya macho. Wakasema sisi tunamwamini Musa tu, huyo ametoka wapi huyo? Akasema nyewe mnamwamini Musa, mnamwamini huyu, mimi sielewi hicho. Ninachoelewa Yesu Kristo amefanyaje? Ameniponya macho yangu, nilikuwa sioni tokea kuzaliwa kwangu, sasa ninaona. Na nikazungumza tena kwamba yule mwanaume aliyekuwa akilala makaburini, aliyekumbwa na jeshi la mapepo wengi, kwenye Marko sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 20. Mwanamume huyo mara baada ya Yesu Kristo kumponya na kumfungua na ile mkandamizo wa jeshi la mapepo mabaya kumwachilia, Yesu Kristo anamwambia enenda ukashuhudie, ukahubiri kile ambacho kilichokutokea kwa watu wa kwenu. Nikasema Yesu Kristo alimruhusu ili cha kwanza, jamii ya wale watu walikuwa wanaamini nguvu za giza, walikuwa wamefungwa na kukandamiza na majeshi ya mapepo wabaya. Walipomuona hapo nyuma amechanganyikiwa, yuko makaburini, amefungwa, walipomuona na watakapomuona akati wanawashuhudia, itakuwa ni ushuhuda tosha, ni injili tosha ya wao imani zao na mioyo yao kumtumainia Yesu Kristo. Akamwambia nenda kawashuhudie kilichotokea, na akawashuhudia, na imani ya mioyo ya watu wengi ilimwelekea Yesu Kristo, ikamwamini Mungu wa kweli, kwa sababu walimuona akiwa amechanganyikiwa na sasa hivi wanamuona akiwa amewekwa huru, akili zake zimemrejea. Sababu kubwa ya Yesu Kristo kukufanyia jambo wewe na mimi, anataka tuwe ni sehemu ya mashuhuda kwa watu wengine, ili yule aliyo na tatizo leo, ambao tatizo hilo tulikuwa nalo sisi mimi na wewe jana na juzi, aweze kuingia imani na aweze kukutana na mkono wa Mungu kwenye maisha yake.